Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Lazima umtaje General Phiri. Muda gani wa kucheza, lini anaanza, ni kazi ya mwalimu. Nafikiri kila mmoja ameona, amepewa nafasi, ameitumia vizuri, tumepata point 3, ni jambo la kushukuru.
Ya leo yameisha, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam dabi. Mchezo wa mwisho hapa mlishinda magoli 2-0. Unadhani mchezo huu unaenda kuwa mgumu kwa kiasi gani kwa namna ambavyo ukiwatazama Young Africans?
Kwenu waandishi mnasema dabi, kwetu tunachukulia kama mechi ya kawaida, kama na EF, kama na Mbeya City au Majimaji ya Songea au Reli ya Morogoro. Dabi tunaojua sisi Afrika iko moja tu, Simba Villarreal. Lakini ndio na Yanga sio mechi ya dabi, ni mechi ambayo ya kawaida tu. Waandishi nadhani mnajua dabi mliona juzi, dabi ya Chamazi na nini na kwa Mbiku na pamoja Mchafukoge. Kwa hiyo kwetu sio dabi, ni mechi ya kawaida ambayo tunajua tukija kushinda tunachukua point 3, kana kwamba jinsi ambavyo wengine walivyochukua point 3.
Kwa hiyo hamna hofu yoyote kuelekea katika mchezo?
NBC League mwaka jana mechi ya mwisho kupitia Kibu Dennis akawakanda, wakasema tumewabahatisha. Tukaenda kukutana Mkwakwani mjini Tanga, dakika 90 zikaenda Patulo, tukawakanda. Si kukutana Dar es Salaam Young Africans hatumizi kichwa. Mechi ambayo ilikuwa anatumiza kichwa dhidi ya EF. Dar es Salaam Young Africans hawezi kutumiza kichwa. Sisi tunaweza tukaumia kichwa na nani? Na EF, sio Dar es Salaam Young Africans.
Maneno unatupa Kisugu.
Si hatupi.
Ogopa Mungu, baada ya Mungu ni teknolojia.
Nazungumza mbele ya waandishi wa habari, nanyi mtakuwa mashahidi katika kauli ambazo nilizozitoa. Najua tunakuja kucheza mechi kama mechi nyingine. Tunahitaji pointi 3 kama jinsi ambavyo tunahitaji pointi 3 kwa timu nyingine. Kwa hiyo niseme tu, kwetu ni mechi ya kawaida, ni mechi ambayo tutakuja wana Simba kuisupport timu yetu ili kuhakikisha tunachukua pointi 3.
Makamu wa Rais wa Young Africans Arafat Haji amezungumza kwamba mchezo wao kati yenu Simba na Yanga wao wataufanya ni zawadi kwa mashabiki kwa kile ambacho kilitokea mkoani Tanga. Unadhani kauli hii inaweza kwenda kutimia ukiwatazama Yanga?
Kama kiongozi ana haki ya kuzungumza, na kwake upande wake yuko sahihi, kwa sababu Simba kumfunga Yanga sio story, isipokuwa Yanga kumfunga Simba ndio nini? Ndio story. Kwa hiyo yeye akisema kwamba anakuja kutoa zawadi kwa mashabiki, wache atoe, kwa sababu yeye hachezi, aingie katika picha ya mita 100. Lakini sisi tunachosema chini ya Robertinho ana miezi 11 kwenye nchi hii hajawahi kufanyaje? Kufungwa. Gamondi ana miezi 3 kashafanyaje? Kashafungwa. Tunakuja Jumapili kuja kuwabimbilisa Dar es Salaam Africans na kuchukua point 3.
Bwana Kisugu, tuseme shukrani, lakini pia sauti ilienda wapi?
Sauti imekwenda kushangilia, maana boli iliyochezwa hapa, mzigo alizopewa ndugu zangu Yefu ulikuwa mzigo mkubwa. Na dhamira na nia kuja kuona namna ambavyo tunawatoa utumwa Dar es Salaam Africans.
Mlipania nini?
Walipigwa na hawa EF hao. Kwa hiyo kwetu tulijua mechi itakuwa ngumu, na ndio maana sauti zimekauka kwa sababu ya kwenda kusupport timu yetu. Lakini kimsingi niseme tu, niwaambie tu wana Simba, kazi ya mashabiki ni kuja kuisupport timu na kushangilia timu. Nani acheze, nani asicheze, kazi itabakia kwa nani? Ya mwalimu. Lakini kuna propaganda kubwa zinatengenezwa na baadhi ya watu ambao hawana nia njema na Simba Sports. Leo kila mmoja amegeuka anasema kwa nini Phiri anzi? Nasema tunapoelekea katika mechi ya Dar es Salaam Africans, kuna propaganda nyingi zimefanyaje? Zimeandaliwa. Nawaambia mashabiki wa Simba wasiende na propaganda hizi. Ni propaganda zimeandaliwa, lakini Phiri bado ataendelea kuwa mchezaji wetu. Mwalimu akiona muda wa kumtumia atafanyaje? Atamtumia, kana kwamba leo jinsi ambavyo alivyoona kumtumia amemtumia.
Zile ambazo kwamba Phiri enjoy maisha ya Simba Sports, ana furaha, ni propaganda pia.
Mnamsemea Phiri ni mwanadamu, ana akili timamu, kama ana furaha ana uwezo wa kufanyaje? Wa kusema. Lakini waandishi wa habari kwa nini mnamsemea? Leo hii mnasema Simba inashinda lakini haina nini? Furaha. Wao umeona wapi duniani timu inashinda mechi 6 mashabiki hawana furaha? Hizi ni propaganda za kipuzi ambazo zinafanyaje? Zinazotengenezwa. Naamini mashabiki wa Simba na furaha, na ndio maana leo wamekuja kuisupport timu yao, na tutakuja Jumapili kuisupport timu yetu.
Hii pia ni propaganda kwamba Mkude kumpeleka Mo mahakamani kwa kudai fidia bilioni, pia ni propaganda kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo.
No comment.
Lakini unaamini propaganda?
No comment, ni mambo ya kisheria, no comment.
Lakini unaamini propaganda zipo?
No comment.
Propaganda si zipo?
Nasema jambo la Jonas Mkude na Mo ni jambo la kisheria, kwangu no comment.
Kama na udilini?
Nafikiri atakaporudi mtaitwa. Kama atakaporudi mtaitwa, kwa sababu ni mchezaji wa Simba, bado yupo Simba, si ndio? Isipokuwa kwa sababu mchezaji anaweza kupata majeraha kama wachezaji wengine. Leo Kramo ana mwezi mmoja kutokuonekana, anaulizwa, si ndio? Kuna mchezaji goalkeeper wa Yanga alikaa miezi 8, mliwahi kuuliza?
Nani?
Mliwahi kuuliza Msheri kakaa miezi 8, mliwahi kuuliza? Wai wachezaji wa Simba Kwa nini wachezaji wa Simba? Inafika mahala waandishi mnatufikirisha. Nendeni, kuna mambo mengine mtusaidie. Yako mambo ya muhimu, mambo ya msingi yanatakiwa yasemwe katika njia muyasemi. Leo tunapoelekea dabi, kuna vitu vya kipuuzi vimefanyika katika nchi, sheria na kanuni zimevunjwa. Nendeni mkaambie kamati ya 72 kuna tukio limetokea kati ya mchezaji wa EF na Aucho. Mshawahi kuuliza? Waandishi hamkuwa mashahidi Aucho kampiga mtu ngumi? Na nasema na ushahidi, kamati ya masaa 72 wamepata maelekezo na wamepata maelezo kutoka kwa marefari pamoja na waamuzi kwamba Aucho amefanya ile kosa. Hatua gani imechukuliwa? Eti wanasubiri ushahidi kutoka Azam, wanatoa wiki mbili. Wiki mbili hapa kati anacheza mechi ya chezi. Nyi waandishi hamjui? Kwa nini mimi najua nyinyi hamjui? Kwa nini mnakaa kimya msemi? Juzi kuna kanuni imevunjwa hapa. Mudathir Yahya pamoja na Faisal Salum, kanuni imevunjwa. Kamati ya 72 imesema nini? Imezungumza chochote? Waandishi, kwa nini hamuoji kanuni zinavunjwa katika nchi mnakaa? Clatous Chota Chama amefanya adhabu, alikuja aliumbuka, alihukumiwa kuhukumiwa kuto kupeana mikono. Kwa nini Aucho anaachwa? Waandishi, sio mnaulizia klamu yuko wapi? Pia nendeni mkaoji, kuna kanuni zinavunjwa. Bodi ya ligi na imani inafanya kazi vizuri. Chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF inafanya kazi vizuri. Kuna baadhi ya kamati zinaharibu mpira kwa makusudi. Nani asiyejua kwamba Faisal Salum pamoja na Mudathir Yahya wamefanya ujinga hapa? Wamevunja kanuni, nani asiyejua? Unaposema kama kamati masaa 72 inatakiwa muda gani ichukue hukumu baada ya tukio? Aucho kampiga mtu ngumi, hamkuona waandishi wao kuona?
Hakuona au afuatilii.
Mbona hamsemi?
Hawafuatilii hao.
Mbona mnapigwa na kigagaziko?
Hawafuatilii.
Kazi yenu waandishi, chekundu mseme nyekundu na nyeupe mseme nyeupe. Mshaluzia kwamba kwa nini Aucho hukumiwi, mshasema. Hawa mkuona kwamba Aucho alichofanya juu ya mchezaji wa IF.
Waandishi bahasha bahasha
Na nasema niwaambie, ninachozungumza ushahidi ninao.
bahasha za GSM.
Marefari wamefanya kazi yao nzuri, makamisa wamefanya kazi yao nzuri, wamepeleka na ushahidi kwamba Aucho amempiga mchezaji nini ngumi. Kamati inakaa, mimi najua inasema tunataka ushahidi kutoka Azam, tunawapa Azam wiki mbili. Wiki mbili mechi ya Simba na Yanga ipo au imeisha? Nafanya mpira kwa kubalance. Asanteni.
Shukrani. Asante.